Profesa Nasreddine Nabi anasema hivi, lipo wazi, ligi ni ngumu, lakini hiyo isitufanye kupoteza malengo yetu tuliyojiwekea msimu huu ambayo ni kubeba makombe yote. Lipo wazi, ligi ni ngumu, lakini hiyo isitufanye kupoteza malengo yetu tuliyojiwekea msimu huu ambayo ni kubeba makombe yote. Profesa Nasreddine Nabi, kocha wa kikosi cha Young Africans, ugumu uliopo kwenye ligi na hii amesema kwamba haiwezi kuweza kumpotezea yeye kuweza kuacha malengo yao ambao wamejiwekea kwa msimu huu ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yaani kwa kifupi ni kwamba hiyo haiwezi kuweza kuwazuia au kuweza kufanya kila ambacho wanataka kuweza kukifanya. Karibu sana bwana, umechagua sehemu sahihi na hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikukumbushe, ili kuweza kuzipata ni rahisi sana, jiunge kwa ku subscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kuweza kufika nazo kila siku na kila wakati mwema. Na Yanga kwa hivi sasa wapo kambini na timu inaendelea na mazoezi mara baada ya mapumziko ambayo iliweza kuweza kuyapata. Rejea kwenye ligi tarehe 18 kama ratiba ambavyo inaonekana, na mchezo wao utakuwa dhidi yao na KMC Kino Boys. Na Yanga bado wapo kileleni wakiwa wanaongoza ligi kuu kwenye msimamo, utaona pale wamekaa juu, na hizi wanasema sio mbio za sakafuni ambazo zinaishia ukingoni, bali ni dhamira ambayo wako nayo kuweza kuhakikisha kwamba pale walipokaa msimu huu hakuna kuweza kuwatoa mpaka ligi itakapokuwa ina malizika. Profesa Nasreddine Nabi anasema ukiachana na mbio za ubingwa ligi kuu, anaweka wazi kwamba wachezaji wake anataka kuona mambo mawili yakifanyika katika kila mchezo watakao ucheza. Ni maelekezo tuyaite hivyo au tuyaite maagizo ambayo ameyatoa Profesa Nabi kwa wachezaji wake wa kikosi hicho cha kwanza, na hii ni kutokana na mwenendo mzuri ambao wako nao kwenye msimamo wa ligi kuu, alama 45 ambazo wamezikusanya, wakifuatiwa na bingwa mtetezi Simba mwenye alama 34, alama 11 nyuma. Na kabla ya hapo kuna mchezo ambao pia wataucheza wa kirafiki kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kutokea ndani ya kikosi cha Yanga. Na msimu huu wamepania kuweza kuvua ubingwa Simba mara baada ya kuweza kukosa kwa misimu minne, ambapo mara zote Simba wameweza kuweza kutawala. Nabi anasema jambo la kwanza kwenye yale mambo ambayo ameweza kuweza kuyatoa kama maelekezo kwa wachezaji, anasema analitaka litafanywa na wachezaji wake ni kucheza soka safi la kuvutia lenye mchanganyiko wa pasi nyingi kwa ajili ya kuweza kuwapa burudani mashabiki wa timu hiyo. Burudani inatakiwa, lakini pia matokeo ya ushindi ni lazima, kwa sababu watu wakati wanaburudika pia lazima wahakikishe timu inashinda, kwa sababu burudani peke yake haitatosha. Na Nabi anasema pia jambo la pili ni timu kupata ushindi mnono katika kila mchezo, uwe wa ligi au kombe la shirikisho la Azam, na kuongeza kuwa anaamini wachezaji wake watafuata maagizo yake na kufanikisha hayo yote licha ya kikosi chake kuweza kuandamwa na wachezaji wengi ambao ni majeruhi kwa hivi sasa. Namnukuu hapa Nabi anasema hivi: lengo langu kwanza katika timu ni kuona inacheza soka safi, lingine kupata ushindi na sio kujilinda. Katika hilo nashukuru nimeanza kuliona. Anasema mfano mchezo wetu dhidi ya Geita tuliocheza, tulicheza soka safi la kuto kujilinda ambalo liliwavuruga wapinzani wetu na kufanikiwa kupata matokeo mazuri. Anasema tuliwaheshimu Geita, lakini sio kwamba walituzidi baada ya kucheza katika kiwango bora, na ubora wao umetokana na sisi kikosi chetu Na wachezaji wengi kwa majeruhi ambao wapo hivi sasa karibu wataanza kuonekana baada ya kupata nafuu kwa baadhi yao. Anasema kila siku ninaendelea kuongezea mbinu wachezaji wangu zitakazotufanya tuendelee kuwa bora na kucheza katika kiwango kizuri zaidi ya sasa wanachokionyesha. Na akasema kwamba lipo wazi, ligi ni ngumu, lakini sio isitufanye kupoteza malengo yetu tuliyojiwekea msimu huu ambayo ni kubeba makombe yote. Kocha Nasreddine Nabi, profesa wenyewe anamuita hivyo, kuhusiana na maelekezo au kuhusiana na maagizo ambayo ameweza kuweza kuyatoa kwa wachezaji wake kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kuweza ku maintain, kuweza kubaki ndani ya ushindani au kuendelea kutoa ushindani kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Unasemaje? Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwa leo amedhihirisha kwamba tulikuwa tunamtaka kwa sababu gani. Na kwa kweli katika kiwango hiki, kwa sababu ametoka kuumwaumwa na nini, bado tunaamini Sure Boy amecheza kama 60% ya kile alichonacho. Kwa hiyo zikishafika 70 mpaka 80 100, mtamuona Sure Boy wa ajabu kabisa, tofauti na mliokuwa mmemzoea.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukulia kama huu mchezo wa leo kwenu unaweza ukawa mkapoteza, labda unawaambia nini kutokana na ushindi huu mno?
Waendelee kupiga ramli hivyo hivyo. Sisi tunajiandaa kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kama kuna watu wanapiga ramli kwamba Yanga atapoteza hapa, atapoteza hapa, atapoteza hapa, mwisho kabisa tunawaambia wakiona hatufungwi tu waunde timu ya majaji wa mahakama kuu ili waje kutufunga.
Changamoto zile ambazo mmewahi kuzizungumzia kuhusiana na maamuzi, unaziona zikiendelea au tangia mmetoa tamko unaona kuboresha?
Wewe kama mchambuzi bila shaka na mwandishi unaona kabisa mchezo unavyochezwa. Kwa mimi I don't have to comment. Kwa hiyo kama wewe umeona kuna tatizo ungeweza kusema kuna tatizo. Kama hakuna tatizo maana yake mambo yanafanyiwa kazi.
Bumbuli, wewe ni mwanamichezo, tumeona Fiston Mayele akifanya vizuri, lakini Heritier Makambo ni mchezaji imara, mshambuliaji imara, lakini hudhani kwamba kukosa kwake nafasi muda mrefu wa kucheza huenda kunampunguzia makali yake?
Sijui huo utakuwa ni mtazamo labda wa kwako, unataka mimi ni confirm. Mimi ninachokiamini wachezaji wote ni wazuri. Hawawezi kucheza wote katika kikosi kimoja kwa sababu tunatakiwa wawe 11 tu ndani. Na philosophy ya football, the winning team never changes unless kutokee mabadiliko. Kwa hiyo kama unakaa benchi alafu ukiingia hauperform, maana yake alafu useme kwa sababu unakaa benchi, jua kabisa unasajiliwa 30 au 32 au 28. Katika hao 28, 11 ndio wanatakiwa kuanza. Kwa hiyo unatakiwa uwe katika kiwango bora katika kila wakati.
Asante sana.
Mwendelezo huu wa ushindi, natoa salamu kwa anayefuata pia.
Ya, unajua ukishakuwa kinyozi na watu wamepanga foleni mbele yako, basi unajua kwamba anayenyoa, mimi nanyoa huyu, anayekuja naye namwandaa kunyoa. Kwa hiyo kama ni wembe, sisi tunanoa makali.